Kwema kwema dada.
Nakuona una jezi ya mnyama, lakini tunasema utaifa kwanza sasa hivi.
Taifa kwanza, taifa kwanza dadangu, taifa kwanza.
Wewe baadaye tutakuona na jezi.
Baadaye jezi ipo, jezi ipo.
Hamasa ameletea Gongo la Mboto hii leo, kwa upande wako unaitazamaje?
Kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, navyoona hali kama hii, naona kabisa kwamba hamasa kweli watu naitika. Nikiwa kama shabiki wa Tanzania lazima nisimame kama namba moja.
Umejipanga kununua tiketi sasa?
Nimejipanga yangu, tiketi shilingi ngapi jamani? Hii ni shida shilingi 5,000 kwenda kumuona mnyama tena hapa hapa nyumbani.
Sio mnyama sasa, ni utaifa, timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini nyumbani? Hiyo uongo.
Umejipanga kwa ajili ya taifa Tanzania.
Nimejipanga kwa ajili ya hilo. Ndio maana nilipoona nimeacha shughuli yangu bodaboda yangu ile kule dadangu. Nipo hapa kwa ajili ya taifa Tanzania na Taifa Stars.
Na labda kwa upande wako ulipokitazama kikosi, una taswira gani? Burkina Faso atatuanzishia safari nzuri kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kuelekea mbele?
Yaani kwa kikosi ninavyokiona kwa kweli tushindwa sisi kwa Burkina Faso. Kikosi kipo vizuri, tuna makocha wazuri, benchi la ufundi liko vizuri. Kwa na imani tutapata matokeo mazuri.
Ukitazama kwa muunganiko wa wachezaji, tukiangalia ni wachezaji wa ndani, unatarajia nini katika mchezo wa kwanza kubwa zaidi, hatua ya makundi?
Nilivyotazama game ya kwanza na game hii ya pili tunayoenda kucheza, na imani tunafanya vizuri. Mwalimu mpaka kawaita wale kawaamini na sisi tumewaamini, na ndio maana tunajitoa kwa ajili yao.
Una neno gani sasa kwa serikali kwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kushika mkono michezo na shirikisho la soka nchini TFF?
Neno langu wasikate tamaa, maneno kama maneno yapo, cha msingi wasimamie kile ambacho wanaona wao ni sahihi. Sisi tupo nyuma yao, tunawaunga mkono.
Unawaambia nini Watanzania?
Watanzania cha kuambia zaidi ni kwamba Tanzania yetu sawa, ajaye aje. Leo ni Taifa Stars, kesho ni watu wengine, lakini na imani nasema kwanza Taifa Stars waje kwa wingi uwanjani tukatazame game.
Ona wanasema kombe linakuja nyumbani.
Kombe linakuja nyumbani, na imani hiyo kombe kwa kikosi nilicho nacho, kombe linakuja nyumbani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.